Zangu Watanzania wenzangu, mwezi mtukufu wa Ramadhan umetufunza kutii kanuni, kutii taratibu, na ndiyo siri ya maendeleo ya jamii yoyote. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumalizika Ramadhani hii tukufu, atufanye ni watii, ni wasikivu, ni watu tunaofuata sheria pasi na kusimamiwa, pasi na kusukumwa sukumwa, bali ni watu wenye tabia ya kutii kanuni. Kama ambavyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulivu tuliokuwa nao Tanzania, amani tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu azidi kuiboresha, na yoyote anayeitaka amani hii sambaratike, Mwenyezi Mungu amsambaratishe yeye kabla hajakanyaga katika nchi hii. Mwenyezi Mungu, maelewano tuliyokuwa nayo kati ya Waislamu na Wakristo na mapagani, Mwenyezi Mungu mahusiano haya azidi kuyabakisha, azidi kuyapa nguvu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viongozi wetu ambao ndio wanasimamia jamii ya Watanzania, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape taufiki, awape salama, awape afya nzuri, awape hekima na busara, waweze kutuongoza mpaka ngwe nyingine. Asanteni sana na Idi Mubarak.
Kwa kweli leo siku ya Idi ni siku tukufu na takatifu ambapo sote Waislamu tumemaliza mfunga huu ambao mfungo huu tulikuwa katika safari ya takwa, ambapo takwa kwa kweli ni neno ambalo ni pana. Hili neno linamaanisha kwamba tunajifunza namna ya kuweza kumcha Mwenyezi Mungu, kuwa na ule uwezo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na hili ni swala ambalo ni pana sana, kwa maana Mwenyezi Mungu anatutaka tutii utaratibu aliouweka, tutii sheria, tuweze kuwa waadilifu. Na kwa uchache tu naweza nikakupa mfano, neno uadilifu ni kuweka kitu mahala pake. Kwa hivyo hili jambo linahusu mambo yote ya kijamii, ya kiserikali, mambo yote ambayo yanamhusu mwanadamu, uweke kitu mahala pale ambapo panapostahiki. Na kwa hivyo sote tunahitaji kujifunza uadilifu na kuwa watu ambao tunaofuata sheria na utaratibu. Na lingine ambalo tunalohitaji kulifahamu katika siku kama hii ya Eid ni kuona ule umoja wetu, ambapo sote Waislamu tunatoka sehemu mbalimbali kuja kujifundisha kwamba sote lazima tuwe wamoja, tujenge jamii ambayo yenye kuwa na uwiano, ambapo tunahitaji kuishi kwa pamoja, tusaidiane, tuweze kuwa na amani, na hili ndilo linalowezekana isipokuwa kwa kuwa na takwa. Naam.